Siwezi kufanya kazi hiyo kwa sasa.
Abdalla, unajiona wewe ndio majini peke yako? We ni mchumba tu.
Habari?
Safi, za kwako?
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba. Safari ya wapi tena?
Naelekea mjini. Maisha hapa kijijini kwenu hata sielewi elewi.
Lakini huko unapoenda hiyo njia haitokei mjini. Hiyo njia inatokea makaburini.
Kwa hiyo unatusaidiaje?
Kwanza huu muda sio sahihi kwa ajili ya kuondoka. Ni bora tu mngesubiri mpaka kesho asubuhi ndio muda sahihi wa kuanza.
Hapana. Acha tu twende. Tutalala hata njiani. Yaani kikubwa tu kwamba tutokee mjini.
Kuna njia inakata kushoto huko. Nenda nayo hivyo hivyo utakutana na shamba la mihogo huko huko.
Hujambo Mwasiti?
Sijambo mzee Ndimbo.
Unawapeleka wapi wageni wangu?
Mzee Ndimbo.
Ndio.
Tulikuwa tu tunanyosha nyosha miguu.
Lugodisha, najua kila kitu. Nataka kutoroka, lakini sio wakati wa kutoroka. Na waombeni mrudi nyumbani, kuna jambo kubwa sana la kufanya.
Nilikuwa na yule mkaka. Nilikuwa namuelekeza njia ya kutoka hapa kijijini kwenda mjini. Kumbe alikuwa anatoroka mwenzangu.
He! Ikawaje?
Mzee Ndimbo si ndio huyu hapo? Akawachukua akaenda nao nyumbani. Kumbe yule mtoto ana nguvu za kimiujiza. Na ndio sababu ya ujio wao hapa kijijini.
Kufanya nini?
Kuja kurudisha amani ya kijiji.
Kivipi?
Lakini ni siri yako. Hapa hamna siri tena.
Kumbe yule mtoto ana nguvu za miujiza. Ametabiriwa kuleta amani hapa kijijini. Ila sidhani anaweza kukabiliana na mtoto Rahima kweli.
We naye haya hayakuhusu. Alafu haya mambo uliyoyasikia hapa tusije tukayasikia kwingine.
Yaani utakuja kufa vibaya wewe na huo umbea wako wewe.
Najua hamwezi kunielewa kwa sasa, ila muda ukifika mtaelewa nini namaanisha.
Em, kwenda huko. Jione kwanza.
Selina, naomba nikuulize swali kidogo. Hivi tukiungana hatuwezi kumshinda huyu bibi na mjukuu wake?
We, usithubutu kuliongelea hili swala. Tena wewe hujui chochote. Hapa ni kusubiri nguvu ya Mungu tu.
Ina maana wewe Mungu unayemzungumzia wewe hayaoni yanayotokea hapa akatusaidia?
Haya Mambo ni magumu sana, hayajakutokea, kwa hiyo huwezi kuelewa chochote. Karibu nyumbani.
Asante. Mimi sikai, nawaisha kinu. Naomba nisaidie labda maji ya kunywa.
Jamani, umekuwa mgeni hapa? Ingia uchote unywe.
Ndani kuna watu hata sijui kina nani. Unanicheka ujue nimeumia.
Pole. Huyo ni Rugodisha, ndo yule kaka kutoka mjini.
Na hapa anafanya nini?
Karibu mzee Ndimbo. Wageni karibuni.
Hivi ndo unaishi hapa?
Ndiyo. Karibu sana mzee Ndimbo.
Mama yako yupo?
Hayupo, ameenda shamba mara moja.
Nina mazungumzo kidogo mimi na wewe.
Sawa.
Nikuombe jambo moja Serena. Nahitaji utumie njia yoyote. Hawa wageni uweze kuwahifadhi. Baada ya siku kadhaa nitakuja kuwachukua.
Sawa mzee, hilo halina shida kabisa.
Lakini mtu yeyote wa hapa kijijini hatakiwi ajue wewe umewahifadhi hapa. Nitakuja kuwachukua baadaye.
Sawa.
Rugodisha, karibu kijijini kwetu.
Asante.
Aya, sawa. Baadaye. Ngoja niwaache, tutaonana baadaye.
Sawa. Karibu tena na tena na tena. Sawa.
Aya.
Kulikoni? Umepatwa na nini mpaka umekuja katika umbo hilo?
Ule ugeni uliofikia kwa Ndimbo, yule binti ni jini, na hivi sasa wapo kwa mjomba. Mjomba anataka kurudisha utawala wake kumtumia huyo jini.
Ina maana huyo jini anaweza akatushinda sisi? Kama tuliweza kusambaratisha utawala wake wote. Anajidanganya. Twende.